Saa 12 saa za Afrika ya Kati. Ni Baraka One TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Asante kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko nasikiza matangazo yetu, na ili kwa kwanza kupata habari zetu kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Jide Kizenga Tembele, King Sele Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Da Feza, Da Letesha, Da Asha, Da Arwe na Kisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramakei Afrika Kusini, Mohamed Papi Rajabu kutoka Afrika Kusini, Yahaya Hussein akiwa anasikiza Baraka One TV kutoka Dar es Salaam, na ndugu jamaa na marafiki Jacques Baguma, wote wakiwa sambamba kabisa na Baraka One TV. Matangazo yetu unayopata kutoka Australia, Canada, USA, Central pamoja na East Africa, na wale wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini. Nikupa nafasi hii kusikiliza kuna nini huko kwenye mitazamo ya wananchi.
Jambo tena mzee wangu wa Suma Baraka One TV, habari ya masiku, siku mingi kabisa. Nikizani kule mko wazima na sisi tuko wazima. Kwanza tuko huku kukatanga tushi hatuyarudia ku est juu ikahoko haiyatoka ku est sahe makahoko itaisha hako tunarudia kule. Nije mimi nasikia kuko nani ile mpango ya mzee nani Bitakwira. Bitakwira, bon, merci sana kwanza kwa ile action alifanya, alionyesha volonté ya kupana me alienda pana gisi shie, hatuwezi furahi honorable mzima tu expose mwadui ile ni kuexpose batoto mwadui mwe mwenyewe anaweza vala ile ni nani hata bakwambie mwingine sina maibobo anaweza kuona kumbali mwenye M23 ilituma. Sasa utaona hii teni unamupika ule mzalendo anakufa. Ha? Hatuseme alifaa mubaya, lakini alifaa contribution yenye antuka haiko mwela ya kijeshi. Ile contribution yake haiko mwela ya kijeshi. Sie wenyewe tunapima développer na kufata mafatilia vitu, tunaona sasa vile yeye anaingia mu niveau ya kutu destituer, maana anakuwa sasa mwenyewe anatu nani anatu désarmer eh. Ile inakuwa sasa vile anatu désarmer, anatu désarmer mu politique. Oro sie hatuko ba politicien. Mumwambie vraiment msaada alileta, lakini batu yote hata ukauliza mwanamke mwenye hayu hata vita hata mtoto mwenye iko na diza hata kubali kama soda mwenye iko anapigana kila siku jour et nuit avale kitu ya sana hii vraiment. Bitakwira mzee wetu aangalie gisi atalomba hata pardon juu ile ni vitu yenyewe depuis banafaka maisolite mara na mimi nasema kwa hii mimi nasema c'est pas possible, iko na destituer watu hapa pale, inakuwa sasa mwenyewe na désarmer watu, kitu ya hivyo inaweza ilipelekea soda hivi vishakuwa wapi? Hizi ni tenue ya Barwande yenyewe wenyewe wanakuwa bako mu prison centrale za Rwanda, njo banavalaki ma orange eh. Hizi tenue mwenyewe alishatembea Rwanda atawakwambia ndio hizi ma orange zinakuwa mu ma prison za Rwanda, prison centrale, juu ukakimbia uka évadé banaona kwa huko napita na huko hata mbali hata kusa kilomita wakaona kumilima batasema ile naonekana sawa sawa mwenye prisonnier alikimbia eh. Vraiment bon, basi tunakubali kisha alifaa mchango msaada wake, me angelileta hata bunga bapeti baikule bakule eh. Mtu mwenye honorable anapaswa réfléchir quand même, tusikuwa nafaa vitu par sentiment. Angelipaswa leta njo ma training. Tunajua kama vile zamani tulikuwa navala kama training, bakaona mwenye iko na training banayua kama ule mwenye anavala pantalon ya training anaweza kuwa soda, anaweza kuwa swata maimai. Una comprendre? Training ça va. Jioni nikapika training tu na karashinikov yangu mshingo, hakuna mwenye ataniona kwa mbali eh? Niko naenda leta soda napenda vitu vyeusi, watu jua nini akosa waweza angeliuliza basi hata si pale anaongeza tena kuénerver bamoya bamoya, haiko wote ndio watakuwa, hatutakuwa énervé sana me tunakutana na anatakuwa sana tu anatunani eh batoto ya watu si hatuko wako ndio, lakini gisi tunafaka nini esprit patriotisme yenye iko munani mumwili. Mimi nilisikia mobile nilisema comment ça est-ce que hivi vinaweza fanyika kabisa? Tuko naendea mu fin de la guerre, yeye anakuya kuonesha kama wenyewe walimaliza vita, sasa ilikuwa na expose bakwe bana baona fashi yote tena salopette haiko hata pantalon na jacket yenye angelipashwa leta ni ma training, hapana ile vitu ya saa vile. Vraiment ule mzee vraiment mwambie Kumwambia alifaa kitu yenye haiwezi fanyika. Hata mtoto wa 2 ans, wa 10 ans mwenye hayo hata armée nini atakuexpliquer. Angeleta hata basi visalopete vya noir tuonekane sasa vile wahibu wengine. Force spéciale inakuwaka na zile masalupete za vile napika godio kuchini napika na nani na nini yake antiballe kuyulu kisalupete na kinanjia yulu mpaka chini na Motorola yake na nini vitu vya sana vile vya noir mais orange. Hakuuliza ule, hakuuliza kabisa.
Baba la baba mzee wangu wasuma Bwana Akili Kabonga anaona ya kwamba hata hiyo tenue Bitakwira aliletea wazalendo, hata na mtoto mdogo hiyo hawezi.
Okay.
Yaani alienda jipanga na barafiki yake huko, wakasema tuchague hii manguo, yaani kwenye mzalendo atajificha, tutajua ni mzalendo tu na tunamwatake juu. Hiyo hawezi ficha mafasi, hiyo hawezi enda fasi, ni viato ile magodio na salupeti yenyewe, hata njo kuvivaa mumungini. Wazalendo muwe na akili, musivale hivyo. Hao watu walishatafuta njia yote ya kuwapata nyie, balishakosa. Njo wanataka sasa wapitie na mumanguo nazo, walete manguo zenye hazina maana, zenye haziwezi leta hata taswira nzuri kwa sura za watu. Tunaona hata wa ndugu zake Wafuleru nao wanasema hawawezi vala hivyo vimanguo, Wanaona kama haviendeki, yani haviendeki hata. Kwa nini hizo pesa alienda nunua hivyo hiyo magodio na hizo manguo? Kwa nini hakuja akagawia kila mzalendo kidogo kidogo? Hao watu wanajua wako na akili na kuna akili wako nayo, hawajui kama wengine njo wanawazidi akili sana. Mzalendo ataenda vala kile atakibeba wapi? Hata kuwe mumungini atakibeba wapi? Muchome hivyo bazalendo wetu, muchome na viatu na hivyo vimanguo, chomeni, havina hata maana.
Salamu ndugu, nataka nikuambie hivi, kuna mambo mengi sana yanayohusu nchi yetu yanashangaza sana. Nilikuwa nataka niseme kama mtu mnamtumainia kwamba yeye ni mkombozi atawakomboa. Sasa mnafika katika hatua yenye wanaanza waingilia, kuwapiga, kuwaua, kuwafanya kila kitu kibaya, na ule mtu asiwajali, yani asifanye hata mbinu za kumaliza hayo matatizo yenu. Mtamwaziaje? Mtamwaziaje huyo mtu? Unajua, jambo moja nitaka kusema, Marekani muhula wake uko na courte période ya 4 ans na il faut compter President Donald Trump ameisha consommer combien de mois, anaisha consommer combien de mois na panabakia miezi ngapi? Lakini cha ajabu Donald Trump alitoaka habari ya kusema ya kwamba Kongo ina haki ya kualika kila nchi apendayo na kuna mwenye atamlaumu wala mwenye kuwa na haki ya kumlaumu. Iko na droit ya kujidéfendre, ana droit ya kujidéfendre na kuna mtu mwenye anaweza kamwambia kwa nini uko najidéfendre au acha kupigana nao, fanya hivi na hivi. Kuna nyakati zilizopita watu walikuwa wanasema kwamba Kongo iko mu embargo ya armement, ndio maana wanashindwa kujidéfendre.
Kwa hiyo huyu président nyuma walikuja kusema hapana, hakuna embargo yenye na existe tena, ilishakaisha. Ni Kongo yenyewe kujidéfendre mfaso yote ili inahitaji kujidéfendre, wasisemee embargo bongo. Wakati watu walidécouvrir kama histoire ya kusemea embargo ilikuwa ya bongo, mambo yalibadilika. Oh, cessez-le-feu. Sasa mwe mtakuwaga na président wa cessez-le-feu na basoda ya cessez-le-feu mpaka na wazalendo wanawaingiza mu système ya cessez-le-feu. Surtout wazalendo gani? Wazalendo wa Uvira. Ila jambo nitaka kusema, kama mnajua mko karibu na wazalendo kweli, muwaambieni wajikaze, warécupérer Sange, warécupérer ile ingine ma cités yenye kupatikana mu plaine ya Ruzizi kama vile Kiringe, Luvungi, Luberizi na zingine sehemu tofauti, wazirécupérer, warudie mpaka Mungomo, wapeleke manyangezi yote ile warécupérer, wasikae wanalala, mtaregretter. Unaona kwa nini nasema wapige hesabu ya période yenye nani ilishafanya huyu Trump. Trump ni mtu mweko na basaidia. Kesho panaweza ingia démocrate Kongo, mutasouffrir kuzidia na gisi hamjawahi kusouffrir. Sur ce, il faut profiter hii occasion muta yenye huyu républicain nani iko ana essayer kubadéfendre, alishaka bafungulia njia, ni mwe sasa kuanza sasa kuji toa mwiyo mitego ya huyu adui. Sio kwamba mnaikala tu eti mchunge watatoka wenyewe. Kutoka wenyewe msisubiri, mjikaze na ile kidogo soro zenye wako wanapata, wapatriotes wasonge mbele, wasonge mbele. Wakati wanasemaga mtu anavuka mtoni wakati mvua haijanyesha, itakaponyesha maji yanakuwa mengi kutoka huko bilimani, utashindwa na kuvuka.
Yetu iko tu rais wetu iko très lent tu, kila siku navisemaga Tshisekedi iko très lent na Tshisekedi ana ma décision ya makali, kukuwa mkali sa vile Kagame, kukuwa mkali sa vile président wa Burundi, kukuwa mkali sa vile Trump. Haiwezekani uko na nchi kama Trump Marekani na kusoutenir, kisha weye ushindwe kukuwa mkali na kushindwa kufanya maamuzi ya mbio mbio. Kagame iko na distraire Tshisekedi na mandat ya nani ya Ilali iko naenda inapunguka, mandat ya Trump. Mandat ya Trump ikiisha, Tshisekedi angali muibi, batamuua na tatuacha mshida. Ndio maana ilikuwa wakati ya kuprofiter, aprofite muhii mandat, angalie gisi ya kudébattre bule, adéstabiliser bule matroupe wote. Hii mazungumzo kwa enda fanya Maswisse ni aventure, hakuna kitu yenye tatokemo. Sisi hatuko wa kuzungumza zungumza tena na M23 na tuko soutenu na Marekani. Tuko na uwezo wa kuleta ma drones zenye tunataka, tuko na uwezo wa kuleta vifaa vyetu tunataka, tunapiga adui mwanzo mpaka mwisho. Lakini hii ni madistraction tu, baangalie gisi miaka itaendelea inapunguka juu ya Trump ya kuitoka, birudie tena à zéro. Tshisekedi vraiment iko très distrait na huyu chef d'état major mwenye tuko naye ni hayo hayo, naye ipo ipo tu, ni kusema tu raya nani serikali ya Kongo ni kama vile watoto wao sio njo wenye wako nakufa muhima vita ya Kongo, njo wanaona tu c'est normal.
Nilisikia ile siku kwa nasema ministre Bonje kama Dadi Bonje kama ni nani pale ulisemaga gisi ajali hata akwake nasema hata vya Kongo juu ya mavita na binamuhusu. Hiyo yote ndio niko nakuonesha makadre, hakuna mtoto wake, hakuna nini. Angalau watu Beni si wanateseka, wale wa mama walifiwa na babwana yao walikuwa basoda, banateseka bako wanakufa na manjala, watoto wanakufa, me franga zinatoka me azibafikii. Hizo zote president ana suivi, serikali haiko mkali juu president ukiwa mkali, kila mtu mwenyewe ku poste yake atakuwa na boga, anasema hapa nikitia blague president atanifunga. Njoo habari hiyo ndugu yangu, pambaneni na umsalimu sana Roger Seko. Mwambie Mobutu lisia na msalimu from Arizona.
Basi jina la Bwana lipewe sifa. Huwa tunashukuru wakati tunaamuka, tunasikia habari, unatutangazia habari vile kwetu kunaendelea, tunashukuru sana. Sasa Mungu awabariki mkiwa na Roger Seko. Mungu awabariki, awabariki, awabariki kabisa. Nilikuwa nataka kuchangia kuhusu teni. Wajua, kusema ukweli, kuna msaada mwingine ambao unaweza pata unakuwa jaribu. Mfano, uko na njaa, unaambia mtu basi, ndugu yangu, nakuambia hapa, hii ni siku ya pili sijakula chakula. Ah, chakula kwa nini? Wajua maisha iko na shida, nilikuwa naomba tu msaada. Oh, hiyo ni kitu kidogo. Alafu mtu anaingia ndani anakuletea kikombe ya maji. Kunywa maji haya ndugu, itakusaidia. Hiyo maji itakusaidia kweli. Bitakwira amekuwa na nia ya kusaidia wazalendo. Sasa hizi salbete ambazo alileta, wajua nimeona ni mrundo kabisa, ni mrundo mwingi sana. Mimi nikafikiria, kwani hii ni kama zilikuwa za kampuni fulani zikakosa soko, alafu kuna kitu kiliendelea hapo kati ya hiyo kampuni na Bitakwira. Wewe uko na wazalendo, unaweza wapelekea hii salbete, manake zishaka kosa soko hapa sasa hivi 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 hivi, kwa sababu ukiona hizo salbete, kwanza, kitu cha kwanza hiyo kulere, kwa wasomi wa kulere wanasema hiyo kulere ni malere. Sasa pardon, hiyo kulere ya malere njo unapelekea wasoda, ina maana unataka washindwe. Lakini kitu cha pili pia, hii salbete wakati nasema naziletea wazalendo, nimewafata vizuri na Rafael Seko Roger. Sasa hizi teni wazalendo watazitumia aje? Kwa sababu salbete kusema unapelekea mzalendo haezi vaa wakati wa vita, b hata kupumzika kwa nyumba yake haezi vaa, trois hata kutembea anataka kutoka sorti atembee mahali fulani haezi ivaa. Sasa hizi salbete alizileta za kazi gani? Bite yake ni nini? Manake ukizichunguza si hazikuletwa Zivaliwe, hapana. Sababu ukiweka mwai kadre zinakataa, ukiziweka hapa zitakataa, kila mahali, hakuna mahali itakubali isipokuwa kwa mécanicien peke yake. Lakini kwa upande wa mzalendo, mi naona hiyo salopette haina kazi.
Hii vazi ambayo ninayoivaa mimi kama vile mzalendo, sijui kama inafanana kiserikali. Hii vazi mahali popote napojificha katika pori, adui anapasha kanione.
Na kunipiga
Hii kofia inafanana mserikali, nafanana arme, lakini kwa sasa ili linafanana kama vile
yo serikali prisonnier
prisonnier, kama vile mtu ambaye anatumika kwenye hospitali. Hii inafanana kama vile fundi maçon au watu wa force sociale, hata kama na viatu vyenyewe haifanani kazi ya Kijeshi.
ya kijeshi.
Ni mshangao sana, hatujui sisi watu wa serikali wanatutakia nini.
Koko no wano batupokeza bino ngatwe basoda ukahogole mubita hai ukanie kuti ubisirige masase muno mabox eviki na kino kilondo kirikesibla duye hosho ugabo bushamiri ako nini kukubona katwe tuli force sociale, tutali force sociale, tuli basoda kino tutanga yamba lakino kiri kya kuyokya amkandiri agayisha bihune agendi hereza bamaso abasoda nanga
Nani katuliri bana force sociale, taliri bana mabomba.